Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna unasa min ahli aljanna, haika watu katika watu wa peponi, yattaliuna ila unasi min ahli nnar, watakwenda kutokezea yani kuwachungilia watu wa motoni. Haika watu wa peponi watakwenda kupata fursa huko kiamani huko kwenda kuwatazama watu wa motoni. Kwa uwezo wa Mungu hilo jambo linawezekana, ingawa ukisoma watakuwa wako mbali sana, wamekaliana mbali sana, lakini kwa uwezo wa Mungu watapata fursa ya kwenda kuwakagua baada ya kusikia vilio huko na nini, watakwenda kuchungulia huko. Wakifika huko anasema fayakuluna, watasema bima dakhaltumun nara, kwa nini nyinyi mmeingia yani motoni? Yani kwa kitu gani kilichowafanya nyinyi mkaingia motoni? Wanashangaa kwa sababu hawakutegemea wale waliowakuta kule kama wangewakuta sehemu kama ile, kwa sababu walikuwa ni watu maarufu, na wakati mwingine ni watu ndio walikuwa ni mashehe, maustadhi, madaia. Sasa wanaambia fawallahi, tunaapa kwa Mungu, ma dakhalna aljannata, hatukuingia peponi illa bima taallamna minkum, ila kwa yale ambayo mmetufundisha, yale ambayo tumejifundisha kutoka kwenu nyinyi. Fayakuluna, watasema wale watu wa peponi, inna kunna naqulu wala nafalu, haika sisi tulikuwa tunasema na wala hatufanyi. Rawahu Tabarani, wamepokea hadithi ya Imamu Tabarani. Hapa tunapata sasa ya kwamba kumbe mtu hawezi kulipwa kwa kule kusema tu au kusoma tu, lazima awe anafanya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akitaja watu wa motoni, baadaye anawavua. Akiwavua wale watu wa motoni anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale walioamini na wakafanya matendo mazuri. Hii inaonekana kuamini peke yake, kusema peke yake hakuna manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika aya nyingine Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, enyi mlioamini, kwa nini nyinyi mnasema mambo msiyoyafanya? Kuna madai ya watu, madai wakubwa, wakisimama wanaweza kuuteka umma kwa maneno yao yalivyokuwa ni makali, lakini wabiasafi shadid, kwa masikitiko makubwa hawafanyi. Maskini wanasema tu, wanamwaga lulu, wanamwaga dhahabu, lakini dhahabu zile wao hawafaidiki nazo. Hawafaidiki nazo kwa sababu gani? Kwa sababu hawafanyi yale wanayosema. Sasa hii ni hasara kubwa. Siku ya Kiyama waumini wa kawaida watakwenda kuona maajabu makubwa. Motoni watawakuta madaia, watu mashehe, maustadhi, wasemaji wakubwa wamejaa motoni. Wanawauliza, kwa nini nyinyi mmeingia motoni? Ni kitu gani kimewafanya mpaka mmeingia motoni, wakati sisi hatukujifundisha ila tumejifundisha kwenu? Hatukuingia peponi ila tumeingia kwenye yale ambayo tumejifundisha kwenu. Jawabu ni kwamba sisi tulikuwa tunasema na wala hatufanyi. Kwa ndugu zangu madai wote, nataka niseme kitu kimoja katika huu udai. Jambo moja kubwa sana ni mtu kuwaidhika yeye mwenyewe, kuwaidhika mwenyewe, lakini vitendo vyako, vitendo huwa vinaathiri zaidi kuliko hata maneno. Mwanafunzi au mtoto au muumini wa kawaida huwa ana tabia ya kumtazama kiongozi wake vile mwenendo wake ulivyo, anaweza akaathirika kwa kumuona tu. Tumesoma katika historia kwamba Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
watu walikuwa wanasilimu kwa sababu ya kumtazama tu.
Licha kwa maneno, lakini kwa kumtazama tu watu walikuwa wanasilimu kwa mwenendo wake na tabia yake na vitendo vyake vilivyokuwa vizuri.